Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Leo ni shangwe kuu, tuimbe haleluya, haleluya, haleluya. Jimbo la Iembe, tuimbe haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu wetu tunakushukuru, asante kwa baraka zako, asante kwa fadhili, asante kwa wema, asante kwa sababu unajali maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi, umetutunza, umetulinda, unaendelea kutuhudumia. Tunakuita hata wakati huu, tunakuomba useme nasi katikati ya kusanyiko hili, ujihudhurishe, utamalaki, uonekane, ukatutunze hata mwisho katika viwanja hivi tangu tunapoingia hata kutoka. Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Neno la Mungu litakalotuongoza katika tafakari ni lile ambalo tumekwisha kulisoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi ule wa 16. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi ule wa 16. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, nami mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Neno la Mungu. Tuketi. Ndugu zangu, habari hii inatukumbusha safari ya wana wa Israeli wakitoka katika kongwa la utumwa kule Misri na kuelekea katika nchi ya Kanaani, Musa akiwa kiongozi wao. Na ninaamini Wakristo wengi wanaijua habari hii ambayo tunaisoma kuanzia Sunday School, Kipaimara, na ni habari pendwa inayozungumza juu ya ukombozi wa watu wa Mungu kutoka katika nchi ya Misri. Kwa umaarufu wake habari hii na kujulikana kwake kwa watu wote, hivyo kila mtu anaweza kuchambua ujumbe ambao anajisikia au anatamani watu wa Mungu waupokee kwa siku na wakati huo. Katika habari hii tuliyoisoma, tunapata habari za mtu maarufu sana ambaye katika kitabu cha Agano la Kale hata Jipya anatajwa mara kwa mara. Mtu huyu ni Musa ambaye alipewa kazi na Mungu mwenyewe ya kuwaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa ambapo walikuwa wanatumikishwa na Wamisri na kiongozi wao mkuu Farao. Safari yao Haikuwa nyepesi. Walivushwa viunzi vingi ikiwemo bahari ya Shamu. Mnaijua habari hiyo. Wamefika bahari ya Shamu, hawana njia ya kwenda. Mungu anatengeneza njia, watu wanapita, na jeshi lililokuwa nyuma yao wanakufa. Lakini pia walivuka kiunzi kingine, njaa. Wamefika katika jangwa, wanakosa chakula, wanaanza kufikiri na kutamani kile chakula walichokuwa nakula Misri, zile nyama na matikiti, wanatamani warudi hata Misri, kwa sababu pale jangwani hamna chakula, lakini Mungu anawapa chakula. Wanapita kiunzi kingine, njaa, kiu, wanakosa maji. Mungu anatengeneza njia, wanapata maji. Pamoja na kwamba Mungu aliwaongoza kwa ushujaa mkubwa na kwa ushindi, bado haikuwazuia wao kutenda dhambi. Ukisoma sura ya 32 utaona habari za wao pamoja na Haruni kutengeneza ndama wa shaba ili wamwabudu, wamfanye Mungu wao ambaye atakuwa anawasaidia kwa namna mbalimbali. Wanasahau Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Na hapa Mungu kwa sababu ya uasi wao na dhambi yao anagairi, anamwambia Musa kwamba sitakwenda pamoja nami, kwa sababu nikienda nanyi nitawaangamiza kwa sababu ya ugumu wa shingo zenu. Katika mistari tuliyoisoma, Musa anamsihi Mungu na kumkumbusha juu ya jukumu alilompa la kuwaongoza watu wake kuelekea Kanaani. Anamwambia Mungu, mimi nitaendaje? Nitawapelekaje watu hawa? Hujanipa mtu wa kwenda pamoja naye. Lakini watu watajuaje kwamba nimepata neema mbele zako? Wanamwambia, Musa anamwambia, usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Musa anamsihi Mungu aende pamoja nao katika safari. Analazimika kumwambia maneno magumu. Mnafahamu, tuweke kwa mfano wa bosi na mtumishi wake. Haya maneno sio ya kumwambia bosi wako. Kamwambia usiponipa kitu fulani siendi. Unaweza kumwambia hivyo? Yaani amekutuma, usiponipa kitu fulani siendi. Haiwezekani. Musa anamwambia maneno magumu, lakini sio kwa sababu alikuwa anamdharau Mungu, ila alikuwa anajua ugumu wa safari ya kuongoza wana wa Israeli asipokuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inamlazimu kuomba msaada wa Mungu kwa namna yoyote ile. Ndugu zangu, watu wa Mungu, namshukuru sana Mungu kwa hatua hii na daraja hii takatifu ambalo Mungu kwa neema yake amenipatia na ameniweka mbele ya watu kuwaongoza. Kazi hii siyo nyepesi. Haifai kutumia elimu peke yake, kwamba mimi nimesoma theolojia, ni mtaalamu wa theolojia, ninajua nitawaongoza. Haifai. Haifai peke yake kuwaongoza watu hawa. Haifai kutumia maarifa tu ya kawaida kwamba mimi nimezaliwa, Mungu amenipa neema, nina hekima ya tofauti, nitawaongoza watu hawa. Haiwezekani. Haifai kutumia ujanja tu kwamba mimi ninaweza kufanya ujanja ujanja nikawaongoza. Huyu akija hivi nitamwambia hivi, huyu akija hivi nitampanga hivi. Haifai kuwaongoza kwa kutumia cheo tu kwamba sasa tayari nimepewa mamlaka, utakaowafungia duniani watakuwa wamefungiwa, utakaowafungulia watakuwa wamefunguliwa. Haifai kutumia hilo tu kwamba mimi nikiwa na hilo watu hao wataenda wapi? Barakoraki wataenda tu. Haifai.
Haifai kutumia ushawishi kwamba ninaweza kuwa mjanja, naweza kushawishi watu, nina nguvu ya ushawishi, ninaweza kuwaita sasa njooni mpate hiki mpate hiki, wakaja. Haiwezekani wala haifai. Inahitaji msaada wa Mungu. Na mimi kama Musa ninasema Mungu aende pamoja nami, uso wa Mungu uende pamoja nami katika kuongoza watu wake na taifa lake hili aliloliweka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa neema, amenipa fursa ya kupata hiyo elimu ya theolojia, amenipa fursa ya kupata watu na marafiki kama mlivyokuja hivi leo. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kama yeye asipoenda pamoja nami, hivyo tu havitoshi. Na mimi leo ninasema uso wa Mungu uende pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawaambia hata nyie katika utume wenu, katika kazi zenu, katika shughuli zenu. Mtu mwingine anaweza akaniuliza kwamba mimi nina utume gani? Mimi nina kazi gani? Hiyo kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu kwa sababu unawahudumia watu. Si ni kweli? Kama unafanya biashara, hiyo bidhaa unajiuzia mwenyewe, si unawauzia watu? Kwa hiyo Mungu amekuweka kwenye huo wajibu, wahudumie watu. Muombe Mungu uso wake uende pamoja nawe katika kazi hiyo. Kama unafanya kazi ya kilimo, muombe Mungu aende pamoja na wewe katika hiyo kazi. Kama uko kwenye ofisi yoyote, muombe Mungu aende pamoja na wewe, kwa sababu hiyo kazi ni Mungu amekupa ili umuhudumie mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiri kufanya kazi ya Mungu ni kuwa mchungaji tu, ni kuwa mwinjilisti tu na vile na vile. Hapana. Yaani hata hiyo kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu. Na ndiyo maana ukisoma Wakorinto, Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, ili kuukamilisha mwili wa Kristo. Na tunapoukamilisha mwili wa Kristo, tuombe uso wa Mungu uende pamoja nasi. Wapendwa, tumuite Mungu katika kazi zetu na utume wetu. Na kila tunapofanikiwa sasa, tunapofanikiwa katika hizo kazi, tuone uso wa Mungu ulioenda pamoja nasi, sio akili zetu, sio nguvu zetu, sio ujanja wetu, sio uwezo wetu wa kielimu na mambo mengine. Tuone mkono wa Mungu uliotuongoza. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekwisha kutupa nyajibu mbalimbali za kutumika katika maisha. Tunakuomba uso wako uende nasi na utupe raha katika maisha yetu. Tusipokwenda nasi, tutazifanya hizi kazi, lakini hatutapata raha. Uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen.
Mchunga wa mshahara
Si mchunga, si mchunga mwema, ukimbia mbwa mwitu.
Huwatawanya
kondoo wote kwa kuwa sio wake, kuliacha zizi lao liko wazi.
kukimbiana Huwatawanya
kondoo wote kwa kuwa sio wake,
kukimbiana
kuliacha zizi lao liko wazi.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.